Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, ayuha al-ikhwa, أوصيكم مع وصية نفسي بتقوى الله عز وجل فإنه لقد فاز المتقون. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumtakia ziada ya sala na salamu kipenzi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza na kuhusieni bila ya kuisahau nafsi yangu juu ya jambo zima la kumcha na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala, wamefaulu wale ambao wanajipamba na sifa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, hakika kufaulu ni kwa wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ambao watapata ufaulu fi hadhihi dunya wal akhirah. Hii ikijulisha kwamba wale ambao hawamtii na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila shaka watakuwa miongoni mwa wale ambao wamepata hasara katika dunia hii, lakini pia kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ili uweze kuingia katika wale ambao watafaulu katika hii dunia na kesho akhira, basi ni juu yako kuweza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu katika imani, akipenda Allah subhanahu wa ta'ala, katika dakika hizi chache tutakumbushana miongoni mwa maneno ya wema waliotangulia. Aliwahi kusema mmoja kati ya wema waliotangulia rahimahullahu ta'ala, man asha ala shay'in mata alayhi wa man mata ala shay'in bu'itha alayhi. Man asha alayhi, yule ambaye ataishi na hali fulani, mata alayhi, ataishi akiwa na hali hiyo. Laqad ajra alkarimu adatahu, hakika imekuwa ni desturi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba anna man asha ala shay'in mata alayhi, yule ambaye ataishi na hali fulani atakufa akiwa na hali hiyo. Lakini pia wa man mata ala shay'in bu'itha alayhi, na yule ambaye atakufa na hali fulani basi atafufuliwa siku ya kiyama akiwa na hali hiyo. Hii ikiwa inajulisha kwamba yule ambaye ataishi katika mgongo wa ardhi hali ya kuwa ni mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, basi mja huyu Allah subhanahu wa ta'ala atamfisha akiwa anafanya matendo mema. Lakini pia kinyume chake, yule ambaye ataishi katika mgongo wa ardhi hali ya kuwa anamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, atakufa mja huyu akiwa anamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Waman mata ala shay'in bu'itha alayhi. Lakini pia yule ambaye atakufa akiwa na hali fulani atafufuliwa siku ya kiyama akiwa na hali hiyo. Maana ya maneno haya kwa ujumla ni kwamba ili kuudiriki mwisho mwema ni lazima mja wa Allah subhanahu wa ta'ala aishi katika maisha ya waja wema. Na miongoni mwa maisha ya waja wema, maisha ambayo waliishi wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwaridhia mpaka akatoa kauli ya kwamba wamesharidhiwa kabla hawajatoka katika mgongo wa ardhi. Walikuwa wakiishi katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumtii Allah subhanahu wa ta'ala ipasavyo. Kwa hivyo, ili tuweze kupata ufaulu hapa duniani na kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni juu yetu kuweza kuishi katika maisha ya waja wema. Laqad ajra al-karimu adatahu anna man asha ala shay'in mata alayhi wa man mata ala shay'in bu'itha alayhi. Hakika imekuwa ni desturi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba yule ambaye ataishi na hali fulani basi atakufa akiwa na hali hiyo, na yule ambaye Ataishi na hali fulani, basi ambaye atakufa na hali fulani, basi atafufuliwa siku ya Kiyama akiwa na hali hiyo. Ndugu katika imani, kwa kumalizia, nipende kuihusia nafsi yangu, lakini pia kuzihusia nafsi zenu kudumu katika kufanya matendo mema, kwa sababu yule ambaye atadumu katika dunia hii akiwa anamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka atakufa akiwa anamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia atafufuliwa akiwa anamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume chake, ikiwa sisi tutaishi katika mgongo wa ardhi hali ya kuwa tunamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka tutakufa tukiwa tunamuasi Allah na tutafufuliwa siku ya Kiyama tukiwa tunamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaamrisha masahaba wake ambao walikufa vitani kuzikwa na nguo zao ambazo wamefia nazo vitani na kuzikwa bila ya kuoshwa. Hii ikiwa na maana ya kwamba hawa watafufuliwa siku ya Kiyama wakiwa wanachuruzika damu zao, lakini pia watakuwa na ushahidi kupeleka ushahidi huo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao waliishi katika kheri, lakini pia walikufa wakiwa wanafanya kheri, hivyo watafufuliwa wakiwa kwenye kheri hiyo. Tujitahidi kuwa katika wale ambao pindi ambapo wanapohusiwa kitu inakuwa ni sababu ya kugeuka nyuma na kuangalia matatizo yao, lakini pia kuweza kurekebisha pale ambapo walikwama na kuto kurejea kutokana na makosa yao, ili tuweze kuingia katika wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amewaridhia. Kwa haya machache tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ashkurukum ala husni istima'ikum wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.